Sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Kubwa zaidi ni na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya Mwembe Yanga. Nia na madhumuni yangu niweze kukupasha yale ya kimichezo na burudani. Mimi niko na Mnandi JR, tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Mnandi, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Heri kabisa ndugu yangu.
Kama kawa.
Heri kabisa.
Amani.
Au si utawala upo lakini.
Utawala kama kawaida, utakosaje?
Familia, shemeji na
Familia kama kawaida. Na wewe kama unahitaji njoo, nitakupa mdogo wake.
eh?
Mimi sina kujua wewe mwenyeji wa hizo kazi, njoo nitakupa mdogo wake. Wewe njoo pale.
Mimi ndo mwenyeji.
Wewe mwenyeji wa hizo kazi, njoo nitakupa mdogo wake, usiwe na shaka.
Ah, usiniharibie bwana kwa usiniharibie kwa
Utaenjoy naye. Hasa wewe sirijali bwana, au na wewe ndio wale wa kuguswa bega. Kama na wewe kuguswa bega sema.
Bwana, tuanzie hapa bwana. Bodi ya ligi jana kupitia kamati ya masaa 72 wametoa taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yalijitokeza katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara ya wiki mbili ambazo zimepita. Dhahiri tumeshuhudia Simba Sports Club ikipewa hukumu ya shilingi milioni 10, lakini pia vile vile nimeishuhudia Mudathir Yahya Abbas naye pia akipigwa rungu, lakini haikuishia hapo. Azam FC nao pia wamepigwa faini ya shilingi milioni 5. Mnasemaje kwenye hii hukumu ya kamati ya masaa 72, ndugu zangu wana Simba?
Mimi kama mwana Simba na mdau wa soka Tanzania, hukumu ya Simba imenisikitisha na inanifikirisha pia. Lakini hukumu ya Azamu pia naye imenifikirisha kwa sababu Azamu ni wenyeji wa mchezo. Inakuwaje mpaka mnaruka geti? Uwanja wenu mmejenga wenyewe, vitasa mmefunga wenyewe, milango kama kuingilia uchochoroni mmeweka wenyewe, tupate shida kwenye kuingia.
Ndio.
Vyoo vimekaa upande mmoja tu, tupate shida kwenda kupata huduma. Vyote mmejenga wenyewe, lakini inakuwaje mpaka mnaruka geti? Mnapita mlango usio rasmi na uwanja wa kwenu. Maana wangekuwa wamekodi kidogo ningeona sio jambo geni kwa sababu sio wenyeji wa ule uwanja. Lakini uwanja wamejenga wenyewe, kila kitu cha kwao. Kwa faini hii ya milioni 5 ni ndogo kwa Azam. Hii milioni 10 ambayo tumepigwa sisi, hii ndio itastahili wapigwe Azam.
Eh?
Ya, milioni 10 itakuwa wapigwe Azam kwa sababu uwanja ni wa kwao na kila kitu cha kwao. Unaanzaje kuruka sasa? Nini kikusababisha uruke? Kama zindiko la hapo ni la kwake, sisi ndio kwa turuki, unarukaje wewe? Kwa hiyo ni imani za kishirikina za kijinga, itakuwa Azam wapigwe milioni 10 ama zaidi ya milioni 10.
Eh?
Hiyo iwe fundisho kwa wengine wote wenye viwanja.
Azam tena.
Lakini adhabu ya Simba hii ndio hapana. Huu ni unyanyasaji. Mwanza tumepigwa milioni 10.
Aha.
Hela zote wamechukua Pamba. Chamazi milioni 10, hela zote wamechukua Lambalamba. Alafu kwenye uwanja wao milioni 5. Alafu wameruka geti. Huoni kwamba hii tumeamua kumfanyia umafia?
Eh?
Huoni kama tumefanyia umafia? Alafu wao waamuzi ambao wametusababisha sisi tupate tukose matokeo ya alama 3, hata onyo hakuna. Tunaona kwenye semina ya VAR hapo Benjamin Mkapa.
Kwani kuna shida gani?
Wanakagua pichi. Shida ipo.
Eh.
Inaonekana ile kamati haipo kwa ajili ya kusaidia mpira. Hii kamati ipo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupiga hela msimu huu. Fuatilia mechi zote hazikosi faini. Haijalishi Simba iwe ya nyuma mwiko, iwe ya Azam, iwe ya Singida, yoyote anapigwa rungu. Yaani wao kila mechi haikosi rungu. Yaani wamepanga mikakati tu, lazima kosa lipatikane wapate hela. Kila mechi kosa lipatikane wapate hela. Sasa hii hatuwezi kufika.
Kwa hiyo Simba Sports mnaonewa.
Tena kwenye faini hii ya Chamazi ya milioni 10.
Lakini mmerusha vyupa.
Sababu wiki hii faini Simba amepigwa milioni 15.
Sonata.
Kule mechi ya TRA dhidi ya Simba Arusha, Steward walipigana kule. Kwa timu zote mbili tuliona askari wakiingilia.
Ndio, ndio.
Wamepigwa wote milioni 5 5. Ile kule mimi kwangu haina shida. Ila faini ya Chamazi hii mimi ndo nadili nayo. Hizo chupa mimi sikuziona pale. Pale Chamazi. Huyo kibendera anasema line 2 alipigwa chupa. Sijaziona pale chupa. Chupa gani alizopigwa nazo pale Chamazi na nilikuwepo pale uwanjani. Yule alipewa maneno magumu. Hii atafasiri sheria na kanuni za mpira wa miguu. Sasa kashindwa kutofasiri. Sasa tofasiri vizuri tu baada ya kupewa maneno magumu. Baadaye tumeona tu Dinado akizidi anaonyesha kibendera muda wote. Sasa chupa hizo zimerushwa saa ngapi? Na wakati ule kapewa maneno na kayasikia. Au yale maneno ndio yanasababisha sasa tupigwe milioni 10. Maana sio chupa wabadilishe maneno tuliomwambia kwamba huu mchezo unataka kuchezesha hapa sio rafiki. Huo unataka kutuletea tuweze kukubaliana na wewe. Katuelewa. Dinado kila kizidi tushuka liko juu. Sasa hiyo milioni 10 imekujaje? Maana sababu milioni 10 kwamba line 2 kapigwa chupa. Kapigwa chupa na nani? Kuna chupa ilomgusa mpaka semekana kapigwa chupa. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii kamati ipo kwa ajili ya mipango kupiga hela. Hasa hela hii Simba zikawa wasilipe hii milioni 10.
Eh?
Hii ya Chamazi wasilipe. Tulipe milioni 5 kule Arusha. Hii milioni 10 ya Chamazi tunamlipa nani? Kwa kosa gani? Chupa gani alopigwa pale?
Si kitendo mlichokifanya si cha kiungwana, ni kuhatarisha maisha ya mwamuzi.
Kama tumehatarisha maisha ya mwamuzi na wao waamuzi pia wametunyima alama 3 sisi. Nani kahatarisha maisha? Hivi kama matukio yanatafasiriwa kwa uhakika, Simba anaweza kurusha chupa? Anarusha chupa ili iweje na kati matukio yanaenda sawa sawa. Sisi kama tumeona sehemu mtu kakamatwa, funika.
Alafu watu warushe chupa. Lakini kule unaona mtu kampiga konga, lakini bado nakumkata juu. Awali mtaka mpaka amweke begani, atembee nayo ndo anajua kwamba ile penalti. Yule Arajiga. Ili kujua ile penalti mtu aweke begani, si ndio? Ndio ujue ile penalti. Mtu kasukumwa, lakini bado nakukatwa juu. Kumalizia safari yake ya kwenda chini, lakini unasema hakuna kitu. Hata onyo hakuna. Tunamuona kwenye semina ya VAR. Eti, hii sawa kweli? Kesho kwenye dabi ya tarehe 3 utamsikia Arajiga ndo mwamuzi wa kati. Hiyo manake patachimbika.
Eh?
Hiyo patachimbika hiyo tarehe 3.
Arajiga akiwa
Mwamuzi wa kati patachimbika. Mimi nakwambia.
Nyie mnamtaka nani leo? Mnamtaka nani?
Hatutaki mwamuzi yoyote kwa hapa ndani, hakuna mwamuzi. Waliokuwepo hapa ndani wote sasa hivi vibu na tungwe.
Eh?
Vibu na tungwe tu, hamna mwamuzi hapa ndani. Yaani akienda nje anaenda kuchezesha vizuri, lakini akirudi nyumbani analeta ufamilia.
Au Kayoko?
Au ndio hatumtaki hata kumuona, hata sura yake hataki kuiona kabisa. Hataki kule, si alikuwa kabisa kwenye mechi ya Simba na Azam pale Chamazi. Hatutaki kumuona kabisa. Hafai kabisa. Hafai kuchoma wala kulumagia. Bora hata huyo kidogo anapewa gabani la kimya kimya, lakini wanasema amempeleka kwenye kamati fulani. Lakini Arajiga hajaambiwa kapeleka kwenye kamati fulani.
Nani?
Maana yuko salama. Sasa kama yuko salama, milioni 10 tunalipa ya nini? Mwamuzi katunyima sisi alama 3. Naye tunasikia apigwe bani. Ili mradi tunapolipa milioni 10 tunajua kwamba mashabiki wetu walirusha chupa, lakini kwa sababu ya kutunyima alama 3. Lakini sasa tunapigwa milioni 10 tulipe, afu waamuzi wameachwa. Wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kulabata. Sasa hii maana yake nini? Hiyo milioni 10 unamlipa nani?
Kuna na eh?
Simba hii hataki kulipa. Hiyo asilipe milioni 10. Wakisema kwamba namna gani kesi kama kawaida zitaongozana kule kasi msimu huu. Si kuna kesi muda wote inaweza kaenda kule ya Damalo. Sasa na hii pia itaongozana kwenda kasi. Ile tunaenda kushitaki nyuma mwiko, hii tunaenda kushitaki shirikisho. Mpaka kieleweke msimu huu.
Mmedhamiria kumbe.
Hatumezamilia ubaya. Yaani ile ubaya ubwela season 2 ndio umeanza rasmi mzunguko huu wa pili. Au hatumwachi mtu salama.
Ubaya ubwela?
Season 2 tumezamilia kweli mzunguko huu wa pili. Hatumwachi mtu salama.
Bwana, tuzungumzie hili hapa la Wilson Oruma. Limekuja na kuzua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, haswa Young Africans. Mashabiki wengi wanampokea na kumlaumu kwa hiki ambacho anachokifanya. Pengine vipi hili? Mbona kama kuna kama kaukakasi fulani baadhi ya mashabiki wa Young Africans pamoja na Wilson Oruma. Kwenu wana Simba mnasemaje? Anasema ya kwamba ni kama Simba mnatetewa hivi na Wilson Oruma, lakini mashabiki wengi wanasema huyu kijana yupo kwa ajili ya kuikandamiza Young Africans.
Issue ya Wilson Oruma haina tofauti na mamba. Mamba ukimtofasiri anataga mayai, mamba hazai, anataga mayai na anatamia kama kuku. Sawa, lakini kwenye yale mayai yake mamba, watoto wanaotoka mule wote sio wa mamba. Mpaka kenge wanatoka mule kwenye yale mayai yake. Na kati yeye binafsi ni mamba, atakuwa atoe watoto wa mamba tu, lakini anatoa na watoto tofauti.
Hapo unatoa tafsiri namna gani?
Tafasiri yake maana yake kwamba huyu ambaye anaichafua Simba sasa hivi, ambaye sio mchambuzi tena ni mshabiki, ametoka chombo kile kile cha habari. Wilson Oruma pia wako pamoja, ni watu ambao wanapika chungu kimoja.
Na nani? Na nani sasa?
Sitaki kumtaja jina, ila anakotoka Wilson Oruma kwenye kile chombo cha habari ndo anapotoka huyo. Sasa hivi anasafiri na hiyo timu ya nyuma mwiko muda wote yeye kuichafua Simba tu, ambaye sisi hatusemi huyu, kwa sababu si wako wote pamoja, anamuona anavyoikanyagia Simba, ametoka kwenye uchambuzi, amekuwa mpembuzi. Sasa Wilson Oruma kaamua kusimama kati, kaamua kuchambua sasa. Baada ya kuchambua, nyuma mwiko anapiga milio. Wote tutamchukulia hatua, tunampa masaa 12. Haya masaa 12 yameisha, na masaa 12 mengine leo yanaisha, masaa 24 tayari yanaisha.
Kijana hajaomba radhi bado.
Hatujasikia taarifa yoyote. Hajaomba radhi na kaendelea kugonga misumari. Yaani kaendelea kugonga misumari.
Inaonekana kumbe mmemtuma mashabiki wa Simba.
Yule hajatumwa, yule sio jini. Yule hajatumwa na wala hajaagizwa. Yule ameamua kusimamia haki ya wachambuzi, haki ya mpira Tanzania. Kwa sababu wachambuzi wengi sasa hivi wanachafuliwa kwa sababu ya hawa wanaopewa 200 200. Ndio maana sasa hivi wanachafuliwa wachambuzi wote wanaonekana wa mchongo. Sasa hawa wameamua kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wachambuzi ndio wa mchongo, lakini wachambuzi imara tu. Na bado wametoka wengine wamesema kwenye hili tuko pamoja naye Wilson Oruma. Kwa hii vita ya wachambuzi na vita ya wadau wa soka. Kama inatakiwa pesa kuchanga nyuma mwiko, maana mpaka leo hawajatangaza wanapeleka kesi mahakama gani. Sisi Simba Sports tuko tayari kuwachanga hiyo pesa. Wataje tulipa namba. Muda wote na wakati wote sisi tunachanga hiyo pesa.
Kwa kumbe kuna mtu na nyie kumbe huwa anawalipua pale kwao kwenye kile chombo.
Kwenye nini? Sio anawalipua, yule sio anawalipua kwetu sisi, yule analipua kwamba kutetea mpira Tanzania. Yaani hii vita ya wadau wa soka. Hii vita ya wachambuzi. Alafu hiyo vita ya wapembuzi wakakutane sasa, wakaendelee kupembua kwenye mabwawa.
Ila yule mwingine ambaye yuko pale si huwa anawakandia sana nyie.
Yupi? Si ndio mpembuzi huyo? Sasa hivi sio mchambuzi, kashatoka kwenye uchambuzi, sasa hivi mpembuzi. Toka ameoga maji ya bahari ya pale Kawe, kashabadilika. Sasa huyu mwamba kwa sababu wako chungu kimoja, kamwambia usiniharibie mboga mimi.
Wewe kila muda kwambia chumvi inatosha au unaongeza. Ikizidi chumvi na kwa uchungu. Sasa yule mwamba kakataa Wilson Oruma, kaamua kukaa njia kuu sasa hivi. Anapasua. Oh, milio kibao. Tunamshtaki, mnamshtaki wapi? Leo siku ya ngapi? Masaa 12 yashaisha. Tukimaliza siku ya leo maana masaa 24 yatakuwa ameshakamilika. Yakikamilika masaa 24 kimya, tujajua hiyo kesi inapelekwa wapi. Kama hela hakuna ya kupeleka kesi kwenda kufungua ile faili, toa lipa namba, sisi Simba Sports na wadau wengine wa soka tutachanga. Mkamshtaki Wilson Oruma. Watachagua wao mahakama ya kijiji, ya mkoa, ya wilaya au ya kitongoji. Sisi tuko tayari kuchanga hiyo pesa kwenda kufungua faili. Hata kama wanataka kwenda kasi, sisi tuko tayari. Pesa tunayo. Watoje tu lipa namba, sisi tutachanga. Wao wanachangia watu kwa sababu ya makosa ya ajabu ajabu kutoka na watu wanachanga. Sisi tutachanga kwa ajili ya kutetea mpira wa Tanzania. Tuko tayari. Muda wote na wakati wote wataje lipa namba, sisi tuwachangie. Kwa sababu masaa 12 waliotoa mikwala imeisha. Jana maana siku imeisha. Na mwamba bado kagonga misumari, siteteleki, nipo imara. Kasema kabisa siteteleki, niko imara. Kwa muda wote sasa kuingia kwenye mitandao ya kijamii tu, hata kama ulikuwa humjui Wilson Oruma utamjua. Pengine wengine walikuwa hawamjui, lakini kuanzia juzi jana mpaka leo, yoyote asomjua Wilson Oruma atamjua. Sasa hivi hata ukipita kwenye mistimu unakuta picha yake imebandikwa. Mwamba huyu hapa. Wilson Oruma. Mpaka kwenye mistimu ya umeme Wilson Oruma amebandikwa. Kwenye vituo vya daladala picha ya Wilson Oruma ipo, kwa sababu yupo kwa ajili ya kutetea mpira. Na huyu manake tunaomba wachambuzi wote wamfuate huyu. Kwa sababu ile mikwala nyuma mwiko, kama huyu angerudi nyuma kuomba radhi, manake na wachambuzi wengine wote wangegoma kusema ukweli. Kwa hiyo kupitia Wilson Oruma naamini wachambuzi ambao walikuwa wanaogopa kusema ukweli sasa hivi watasema ukweli.
Nyie mnaamini wananunua mechi?
Hilo swala la kununua siwezi kuliweka wazi kwa sababu ni kitu ambayo wao wamekificha, ila kwenye scenario ambayo tunaiona kwenye mechi zao wanazocheza wana vigezo 75.5% kwamba kuna viashiria vya hiyo mipango. Ukiangalia zile mechi zao jinsi wanavyocheza, unajua kabisa hapa mipango hiyo ipo.
Kwani kuna tofauti gani Simba anapokuwa anacheza na Young Africans anapokuwa anacheza?
Majibu wewe mwenyewe unayo. Katika waamuzi ambao wanapigwa bani wanafungiwa mechi 3 au miezi 6, lakini wao waamuzi wao wameshushwa madaraja, waamuzi wawili. Alochezesha mechi na Mtibwa akashushwa madaraja ngazi ya mkoa. Hatuko naye kwenye NBC Premier League. Sawa? Msimu ujao pia hatakuwepo kwa sababu alipewa mwezi 6, maana msimu ujao yupo. Anapiga jalamba tu, msimu ujao anarejea tena kuharibu. Sawa? Lakini alochezesha mechi ya nyuma mwiko dhidi ya Namungo pale Ruangwa, naye kashushwa madaraja. Waamuzi hao wawili hatuko nao kwenye NBC Premier League. Wala Championship hutowaona msimu ujao. Ngazi ya mkoa ndio anaenda kuchezesha huko. Jiulize, hujawanyima maisha wale? Wale maisha manake tayari ishaharibika kwa sababu ya nyuma mwiko. Kwa hiyo manake vinavyosababisha mpaka wale washushwe madaraja ni hivyo viashiria vya ajabu ajabu. Ndio maana Wilson Oruma kaamua kusimama kati kutetea pia na waamuzi wasiendelee kufungiwa fungiwa. Pengine kufungiwa fungiwa pia kunasababishwa na vitu hivi. Watu wametoka wanatia mikwala. Oh, wametuchafua. Nyinyi mnajua kuchafuliwa nyinyi? Nyinyi mnasafiri na mtu ambaye anavaa jezi za Simba anajifanya shabiki wa Simba, mpaka Malawi wameenda nayo kwa ajili ya kuichafua Simba. Mbona sisi hatuongei? Kuna mtu kaongea hapa kwamba Elie Mpanzu Simba yupo kimwili, kiroho yuko Jangwani. Hajasema hapa. Lakini sisi tumemchukulia hatua gani? Tumekaa kimya, lakini wameguswa kidogo tu. Wanatishia watu amani. Sio kuwatishia amani. Fungueni faili hilo. Mkione cha moto. Fungua faili hilo mkione cha mtema kuni. Yeye si jeuri kwenye mpira wa Tanzania. Tunataka tuone kule mnakoendaga kuomba msaada msaidiwe ili muwe mabingwa. Kama watawasaidia kwenye hiyo kesi.
Ha?
So wanasema wanaendaga kuomba msaada ili wawe mabingwa. Sasa kwenye hii kesi sasa wakaombe tena msaada wasaidiwe.
Wapi? Wapi?
Wafungue hiyo kesi afu waone kama watapona. Wao si nyodo. Wamesema kwamba hawatamuacha salama kwa sababu wanawachafua na wanauchafua mpira wa Tanzania. Mpira gani wanauchafua wao? Labda kwenye mabwawa hapa. Sio mpira wa Tanzania anaochafua Wilson Oruma, labda kwenye mabwawa. Hawa wanaikadia kandia Simba maana ndio wanachafua mpira wa Tanzania. Wanataka kila siku mambo yao yawe mazuri tu.
Ndio.
Wawe hawana kitu kibaya. Hakuna kitu kama hicho.
Shukrani.
Lazima uwe na kitu positive lakini na negative. Wao kila kitu kila siku wawe positive wasiwe negative. Sasa negative ishaonekana. Wilson Oruma kashaiona. Mwamba simama. Tuko na wewe na tunatamba na wewe. Mpaka tuhakikishe kwamba mwamba tumewanyoosha.
Shukrani sana.
Asante sana.